Napeleka maombi yangu ya kunitoa kwenye chumba cha laana. Sasa nianze hatua mpya na kasi mpya ya maendeleo yangu katika jina la Yesu. Nikihesabu mpaka tatu, hebu omba kwa sauti ili Yesu apate kusikia. Ndio maana tunakutana imani. 1, 2, 3, twende kwa sauti yako ya maombi yako.
Paza sauti mbele za Bwana. Mungu anazichunguza mioyo yetu na kuzijua. Mungu anajaribu mioyo yetu kwa matoleo ya sadaka. Tazama mtu wa Mungu, unajua ni kitu gani ambacho unatamani kufanya ili Bwana apate kukutendea. Hata mtumishi wake alipata kuchagua kati ya Esau na ndugu yake Yakobo. Na Yesu asifiwe. Hebu angalia kile ni kitu gani ambacho umekifanya. Leo unamtolea sadaka nini Mungu wako, ili Mungu akapata kubadilisha historia mpya ya maisha yako. Natamani kila mmoja anatamani kubadilishwa historia ya maisha. Fungua kinywa chako ili Mungu akapate kujaza kile ambacho unachokihitaji. Mimi nitakutamkia maneno ya baraka, lakini wewe unataka kitu gani mbele za Bwana? Usimumunye maneno, fungua kinywa chako. Haijalishi wa kulia wa kushoto anazungumza kitu gani, wewe mwelekezee Bwana maombi yako, wewe mpazie Bwana sauti yako, mpangie Mungu wako dua yako, maana Mungu wetu ni wa mipango na utaratibu. Unapompangia Mungu dua yako, hakika Mungu atakuacha. Hebu leo katoe sadaka ya kutikisa. Yakobo aliwatolea watoto wake wawili walitoa sadaka, lakini sadaka ya mmoja ilipata kibali. Naamini mmoja huyo ni wewe leo mahali hapa. Haijalishi utatoa shilingi ngapi, Bwana ameujua moyo wako. Nyanyueni mikono juu, watu wa Mungu. Nyanyua mikono yako juu. Sarenda kama unahitaji msaada wa Mungu. Nyanyua mikono yako juu, mtu wa Mungu. Tunaomba mnyanyue mikono juu. Kutii ni bora kuliko dhabihu, mtu wa Mungu. Tunaomba mnyanyue mikono juu ili Bwana apate kuwajaza. Ukinyanyua mikono ni ishara ya kusarenda, naye Mungu atakusaidia. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu wetu. Tena wewe ni Baba tunayekutumaini. Tena wewe ni Baba tunayekutegemea. Asante kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume. Wanajua ya kuwa maisha yao bila wewe hawataweza chochote. Nasi Bwana tunaomba zile baraka za kimbingu zikapate kuachilia watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaachilia damu ya Yesu kwa ajili ya kutikisa mbingu za mahali hapa, ili yule adui akapate kuachilia ile hazina ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fungua kinywa, mtu wa Mungu. Fungua kinywa, mtu wa Mungu. Mungu anataka akujaze. Mungu anataka kukupa hatua mpya, lakini kuna mwingine hata kufungua kinywa hawezi. Ni wewe kweli huwezi kutamka neno mbele za Bwana, au umetosha na maisha uliokuwa nayo, umeridhika na hali uliokuwa nayo, umeridhika na akiba ya fedha uliokuwa nayo, umeridhika na nyumba ulizokuwa nazo, umeridhika na magari uliokuwa nayo, umeridhika na pikipiki uliokuwa nayo, umeridhika na shamba ulizokuwa nazo, umeridhika na biashara uliokuwa nazo. Ni nani aliyejitosheleza? Bwana amesema njooni kwangu ndiko kuna kisima kichimbako fedha. Je, kisima chako kimejaa kusukwasukwa hadi kumwagika? Nani aliyejitosheleza? Kama wewe Mungu amekupa neema, omba kwa ajili ya jirani yako. Yupo jirani yako hana chakula cha kula, yupo jirani yako hana vazi la pili, yupo jirani yako hana kiatu, yupo jirani yako hana ada ya watoto shuleni. Zama mbele za Bwana, mtu wa Mungu. Wazazi wengine wanalia hawana ada ya watoto shuleni. Kwa nini wewe unanyamaza? Kwa nini usilie kwa ajili ya jirani yako? Toa maombi yako kwa ajili ya watu wengine. Hebu paza sauti kwa ajili ya jirani. Hiyo pia ni sadaka nzuri. Yamkini wewe umeridhika na hali uliokuwa nayo, mtu wa Mungu. Paza sauti, paza sauti, paza sauti. Bwana anataka akupe, Bwana anataka kuheshimishe, Bwana anataka jina lako litajwe mahali Ukitaka maziwa utapata maziwa. Ukitaka asali utapata asali. Ukitaka ugali utapata ugali. Ukitaka dagaa utapata dagaa. Ukitaka nyama na kuku utapata. Ukitaka sato na sangara utapata. Usirizike na hali uliyokuwa nayo. Mungu ana uwezo, mtu wa Mungu. Usijikatie tamaa. Usijikatie tamaa. Usione kwamba wewe hutaweza kumiliki. Na kuambia mtu wa Mungu uliokuwepo mahali hapa, wewe ni ya thamani sana. Mungu anakuwazia yaliyo mema. Mungu anataka kuliheshimisha jina lako. Mungu anataka jina lako litajwe katika sehemu tofauti tofauti. Mungu anataka ukipita mahali watu wanasema hakika huyu ni mtoto wa mwana wa mfalme. Bwana anataka kututofautisha. Tunakushukuru Mungu wetu, maana hali tuliokuwa nayo tutakuwa nayo kesho. Hebu jaribu kumweleza Bwana, jaribu kumweleza Bwana, mwambie leo yangu haitakuwa kama kesho, wala kesho yangu haitakuwa kama leo. Hebu mpangie Mungu dua yako. Maneno madogo madogo lakini yatakuvusha. Maneno madogo madogo lakini yana nguvu. Mpangie mtu wa Mungu. Bwana anataka kukuvua mavazi kuukuu. Bwana anataka kutoa katika kuukuu. Kuukuu uliokuwa nayo yatosha. Mwambie Bwana, yatosha kuzunguka kwenye mazingira haya, yatosha kufanya kazi moja, yatosha. Mwambie Bwana, nataka sasa ukanifungulie visima vingine, maana Bwana ana uwezo wa kukufungulia visima vingine. Wamama, songa mbele. Wamama, fungua kinywa. Mama, Mungu atakujaza. Mungu atakujaza. Wanawake ni jeshi kubwa. Wanawake ni jeshi kubwa. Ewe mwanamke uliokuwa mahali hapa, fungua kinywa chako ili Bwana akapate kukupa haja ya moyo wako. Ndiyo wanawake, ndiyo mama, songa mbele ya mama, mpangie Mungu dua yako. Mwambie Bwana, unataka watoto wako wawaje? Unataka watoto wako wasome shule gani? Unataka watoto wako wawe katika mpango gani? Mpangie Mungu dua yako. Una watoto wa kike na wa kiume, watoto wengine wako vyuo, lakini baada ya kumaliza vyuo unataka mtoto wako awaje? Abaki na cheti chake nyumbani. Hebu mpangie Mungu dua yako. Maandalio ya moyo ni wanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu. Mpangie Mungu dua yako ya kwamba Mungu, watoto wangu watakapomaliza masomo, ninataka mtoto wangu awe mtu fulani, ninataka mtoto wangu awe na kazi fulani. Hata wakati mtoto wako anataka kuoa, mwambie Mungu, mkutanishe mtoto wangu na mwanamke sahihi, mkutanishe mtoto wangu na mume sahihi, maana Bwana, hichi kizazi kilichokuwepo ni cha uharibifu. Mpangie Mungu dua yako. Ndiyo Baba, Bwana utusikie tunapokuomba. Bwana utusikie tunapokuomba. Mungu anasikia na kujibu mtu wa Mungu. Mungu anasikia na kujibu mtu wa Mungu. Mungu anasikia na kujibu mtu wa Mungu. Ni mradi wa tu moyo wako ujue unamwamini nani, unamtumaini nani, unamtegemea nani. Hakika Mungu hatakuacha. Bwana anaenda kuyabadilisha maisha yetu. Bwana anaenda kubadilisha muonekano wetu. Bwana anaenda kubadilisha mtazamo wetu. Hatutakuwa tena kama jinsi tulivyo. Hebu mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Fungua kinywa, amini yale uliyoomba. Bwana ameyasikia na kuyafanya. Mungu anapendezwa na moyo wa shukurani. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante, maana nuru yako inaenda kuchipuka, maana nuru yako inaenda kuangaza, nuru yako inaenda kumulika. Adui hata kukamata tena. Mwambie Mungu asante. Mungu wa mbinguni amewabariki wa Mungu. Mungu wa mbinguni amewapa hatua mpya. Mungu wa mbinguni amewaangazia nuru ya uso wake. Nanyi mtang'ara, nanyi mtamulika, nanyi mtabarikiwa. Kila mnachoenda Anasikia na kujibu. Anasikia na kujibu. Anasikia na kujibu. Bwana anasikia na